Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Karima Story bwana kaanza kumtafuta tena Zari the Boss Lady bwana. Sielewi tatizo ni nini, lakini naona hapa amemposti na kupiga madongo kweli kweli. Na tunafahamu kabisa kwamba Zari na Karima Story siku nyingi sana hawajavana. Toka kipindi kile anamuita Karima Ushuzi, sijui ni mwanaume, sijui sorry my brother, sorry my sister, sijui nini, unajua zile design kama anajikosesha kosea sasa hivi, anasema mara my brother mara my sister nini, unajua siri mradi tu kumtania Karima Story. Huyu alikuwa ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo Zari na Karima Story ni watu ambao takriban asivi miezi kama minne mitano hawajawahi kukabana kwenye engo fulani hivi ya kutupiana madongo, lakini naona Karima Story haishi kumfuatilia mwanadada huyo. Sasa nimeweza kukuletea story ile kwamba Zari the Boss Lady bwana leo ameweza kujibu wale wote ambao walikuwa wanakaa wanajifikiria wanajiuliza kwamba hivi Zari kwa nini kila siku anavaa mawigi? Anavua wigi hili la Mchina, analeta la Mjapani, la Kihindi, la Kikorea, la Kinyakyusa, la Kichaga, yani mawigi tofauti tofauti. Nywele zake zina matatizo au ni nini sababu? Lakini Zari the Boss Lady akatuonesha nywele zake, alafu akasema kwamba watu wengi wananiuliza kwamba kwa nini napenda kuvaa mawigi, lakini honestly I don't know, sijui sababu ni ipi ambayo inanifanya mimi niendelee kuvaa mawigi. Nadhani hiyo story nimekuletea na umeifuatilia, umeipata kwa umakini kabisa. Sasa Karima Story bwana, kitu ambacho kakifanya ni kwamba baada ya kuona kwamba Zari kaposti hilo jibu, yamechukua picha ya Zari na kuja kuandika kwamba achana na hili komwe. Sijui komwe ni nini sasa. Anasema kwamba achana na hili komwe. Hivi yupo huyu mama mkwe wa Bongo tumejua kumkaushia mpaka anataka kuja Bongo. Karima Story anasema kwamba Wabongo wamemkaushia Zari the Boss Lady mpaka Zari sasa anataka kuja Bongo. Lakini Zari hataki kuja Bongo kwa sababu Zari anatuma watoto Bongo, si kwamba yeye ndo anakuja Bongo kama sijakosea, kwa sababu Zari sijamsikia anasema anakuja Bongo, ila alisema kwamba bibi wa watoto ndo yuko katika pilikapilika za kuwafuata wale watoto, kwa sababu wale watoto walikataa kuja na Rayvanny the Vanny Boy. Kwa hiyo bibi yao amebidi awafuate. Kwa sasa kama Zari angekuwa anakuja Bongo, it means kwamba wale watoto hata wasingekuwa wanahangaika mpaka sasa hivi kumsubiria bibi yao. Sasa huyu hapa anasema kwamba Karima Story, we mwenyewe mbongo, alafu unasema umemkaushia, au wewe uliyemposti ni Mchina mwenzetu nini? Kwamba Karima Story ye mwenyewe ni mbongo, alafu anasema huyu mama tumejua kumkaushia wakati ye mwenyewe kamposti. Timizi kwamba kunaweza kwamba umejua unajua Bongo basi choko zimeanza, kwamba umejua unajua Bongo basi choko zimeanza. Kwa sasa kwamba umemkaushiaje wakati unamposti? Kwa sasa kwamba ungekuwa unamkaushia usingekuwa unamtajataja kila saa kwenye akaunti yako. Hebu acha kumposti, uwezi. Ndo yeye anayekuweka mjini Karima Story. Kwa sasa kwamba tuseme ukweli tu, Karima Story, ukiwekwa wewe na yeye bila makeup na ukomwe wake huo, huwezi kumzidi urembo. Kwa kuna watu hapa naona wanajua maana ya komwe, lakini mimi sielewi jamani. So yeye hapa anasema kwamba ukiwekwa wewe na yeye bila makeup na ukomwe wake huo, lakini bado huwezi kumzidi urembo. Kwa sababu kwamba na wewe umeachana na hayo maziwa, wewe ni dume jike tomboi. Kwa sababu kwamba Karima Story anasema kwamba na wewe ukiachana, sasa anasema kwamba wewe umeachana. Jamani, kuna watu wanaandika vibaya, lakini anasema kwamba no, ukiachana na hayo maziwa basi wewe ni Tomboy. Kwa sasa kwamba Carry Story, jaribu kubalance shobo basi kwa mtoto Zari the Boss Lady. Kwa sasa kwamba unenepi kutokuwaza watu tu muone mifupa. Kwa sasa kwamba ungekuwa tu na mfanano na hata kidole cha Zari ungelinga kweli kweli wewe. Hey, watu wana mambo kwamba Carry Story angekuwa na mfanano hata kidole tu cha Zari the Boss Lady angekuwa analinga kweli kweli. Kuna sasa kwamba anasemaje huyo? Wewe mwenyewe umemposti, umeona kiki ni Zari, unaumia sana umemposti kwamba umia sana umposti bosi wako basi. Huyu hapa anasema kwamba umemposti Zari kwa sababu umeona kiki ni Zari, so umia sana na umposti bosi wako. Bosi wake Carry Story waga ni Hamisa Mobetto, au sio? Kwa sababu kwamba umeona komwe la Zari tu, vipi lile jimwanya lako ambalo unaweza ukaliingizia hata kidole? Eti mwanya wa Carry Story unaingizia hapo hata kidole kinapita. Kwa sababu kwamba bosi wako ndo anasema kwamba bosi wako ndo kaumuka mishavu kama mzee wa miaka 70. Jamani, watu wana mambo. Sasa Carry Story kwa Zari the Boss. Nani huyo Hamisa Mobetto kwa Zari anaingiaje? Lakini anasema kwamba bosi wako ndo ameumuka mashavu kama kizee cha miaka 70. Kwa sababu kwamba unajua, anashangaa jamani, mtu yuko na maisha yake, unaleta shobo. Angalia maisha yako na mpenzi wako. Kwa sababu kwamba umejua kumkomesha sana Carry Story. Umejua kunikosha sana Carry Story. Manake hawa sasa hawa ni timu Hamisa. Anasema kwamba umejua kunikosha sana Carry Story. Jamani, huyu hapa aliyesema kwamba Carry Story anashindwa kudili na maisha yake na mpenzi wake. Carry Story hana mpenzi bwana, alisema yupo single. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye anahitaji kuwa na Carry Story, milango iko wazi kama sijakosea, kwa sisi wa Mbeya. Kwa sisi wa Mbeya milango za Carry Story ziko wazi. Kwa sababu kwamba tatizo mlileta ukabila kwenye mapenzi, ndio maana mmechemka vyote. Anasema kwamba tatizo mlileta ukabila kwenye mapenzi, ndio maana mmechemka vyote. Kwa sababu kwamba una jipya Zari the Boss Lady forever. Kwa sababu kwamba unawatukana lakini bado unamfuatilia, mna mambo ya Mbeya. Kwa sababu kwamba wanasemaje huyo, tunauza vyombo na mashine za jikoni, huyu ni biashara. Kwa sababu kwamba umemkaushia wewe tu, lakini sisi bado tunamfuatilia. Kwa sababu kwamba ukiwekwa wewe na yeye kakuzidi uzuri mpaka mwili. Kwa sababu kwamba roho zinakuuma, sema unajikaza tu. Kwa sababu kwamba wewe ndiye unayehangaika naye, wabongo gani wanahangaika naye kama sio wewe? Kwamba kuna wabongo gani ambao wanahangaika na Zari kama sio wewe Carry Story. Kwa sababu kwamba alokuambia anakuja bongo ni nani? Wanakuja watoto tu. Kama hujui chukua hiyo, au sio? Kwamba kama hujui chukua hiyo. Weka comment yako hapo chini, sitopita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.